Tumerudi tena hewani tukikuletea Mawimbi ya Lugha, kipindi adhimu kinachokuza lugha ya Kiswahili, na sasa hivi tuna darasa la nane ambao watakueleza mengi kuhusu stadi tano za Kiswahili ikiwemo sarufi, msamiati na kusikiza na kuongea. Mtazamaji, kipindi ni Lala Salama. Hapo awali nilikujuza kwamba tutakuwa ama tuna shule mashuhuri ya Kimathi, darasa ni la nane, na sasa hivi tunashughulikia maswala ya darasani, stadi tano za Kiswahili ikiwemo sarufi, misamiati kadha wa kadha na mada kusikiza na kuongea. Naam, jopo kazi, shule gani hii?
Shule ya Kimathi.
Shule gani tena hii?
Shule ya Kimathi.
Mwaipenda shule yenu eh?
Ndio.
Shule nzuri. Hapo awali nilipokuwa nikija niliona kidimbwi kizuri. Mwapenda kidimbwi chenu?
Ndio.
Huwa mwaogelea kama samaki eh?
Ndio.
Vizuri sana. Basi pia kwenye Kiswahili mimi pia ningependa muogelee kama samaki.
Samaki.
Tupo kwenye Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho halabu huja kwenu kila siku ya Jumapili kwenye kituo cha KU. Na sasa hivi wanafunzi pamoja na walimu na wale wote washikadau wote katika lugha ya Kiswahili wakireketwa, tuko ange kukutaarifu mengi kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Na moja kwa moja shule ya msingi Kimathi ni shule ambayo imekita kambi katikati mwa kaunti ya Nairobi, eneo bunge la Embakasi. Na moja kwa moja tunawaletea mambo haya ya Kiswahili. Kaa kitako, kaa ange, tega masikio na ututizame. Naam, habari gani kaka?
Nzuri.
Na waitwa nani?
Humphrey.
Waitwa Hamsa. Mimi ningependa kukuuliza mada moja ya sarufi ambayo iko katika umoja na wingi.
Ndio.
Wingi wa neno ama wingi wa sentensi ifuatayo. Kitabu changu ni kizuri kwa wingi.
Vitabu vyetu ni vizuri.
Vitabu vyetu ni vizuri. Tupatie hongera zake. Wow, nashukuru sana. Mkabidhi mwenzi wako mikrofoni. Aha, waitwa nani labda?
William.
William. William.
Ndio.
Ninataka unipatie ukanusho wa sentensi ifuatayo.
Ndio.
Ningekuwa na nywele ningesuka.
Nisingekuwa na nywele nisingalishuka.
Nisingekuwa, usiwe na wasiwasi, zungumza tena. Hebu jaribu tena.
Nisingalikuwa na nywele nisingalishuka.
Kumbuka sentensi ni ningekuwa na nywele ningesuka. Hakuna ngali pale.
Nisingekuwa na nywele nisingeshuka.
Tumpigie hongera, tumpatie makofi. Ehe. Habiba, waitwa nani?
Gertrude.
Gertrude. Gertrude. Nitajie alama tatu za kuakifisha.
Kuna koma, koloni na alama za hisi.
Hii koloni hutumika wapi?
Koloni unaweza itumia ukitaka kutaja maneno katika sentensi yako. Kama vile unaweza sema nilinunua koloni, maembe, machungwa na ndizi.
Kwa ufupi tunasema kwa kuorodhesha.
Ndio.
Unapotaka kuorodhesha bidhaa tofauti tofauti unatumia koloni.
Ndio.
Tumpatie hongera zake. Ehe, haya. Waitwa nani kwa bahati nzuri?
Mikaela.
Mikaela. Mikaela jina tamu eh? Ehe, labda unipatie kwa mfano nataka unibadilishie sentensi hii katika usemi wa taarifa.
Asante. Naam.
Nikikuona nitakuzawidi.
Katika
usemi wa taarifa, Amina alisema.
Amina alisema kuwa angeniona angenitahidi.
Nikikuona nitakuzawidi. Angemuona. Haya, Amina alisema.
Alina alisema.
Amina.
Amina alisema angeniona angenitahidi.
Haya, tumwambie hongera. Nashukuru sana, sauti tamu. Labda waitwa nani kwa bahati nzuri?
James.
James. James. Nina ukubwa. Nataka unipatie ukubwa wa neno ndovu.
Dovu.
Dovu. Mwambie hongera. Hongera. Ehe, nashukuru sana, mkabidhi mwenzi wako. Ehe, waitwa nani?
Sylvia.
Swali langu ni la sauti tu. Neno kitabu lina sauti ngapi? Kitabu. Kumbuka sauti ni mada kwa fonetiki pale, sauti. Kitabu.
Sauti tatu.
Kitabu. Kumbuka kuna tofauti kati ya silabi na sauti. Ehe, sasa fikiria vizuri tena, nitakupatia sekunde kama 5 tena. Na natamsaidia kati yao. Unaweza kumsaidia? Unaweza msaidia?
Sema.
Usiogope, azungumza.
6.
Sauti ni sita. Kitabu ina sauti ngapi? Sita.
6.
Mwanafunzi hapo nyumbani, unapouliza swali la sauti, unahesabu herufi zote kwenye neno hilo, kisha ndiposa unaiwahi. Aha, haya, mkabidhi huyo mwingine, amwambie sodakta. Sawa, jina lako almaarufu?
Newton.
Newton. Aha, kuna mtangazaji aitwa Newton Mudaki kwenye Milele FM, rafiki yangu mkubwa sana. Labda wewe ni mwanafunzi, nataka unipatie neno mwanafunzi ina silabi ngapi?
Ndio.
Mwanafunzi, hesabu hizo silabi.
Na silabi 4.
Ina silabi 4. Mwambie kongole.
Kongole.
Shwari. Aha, twende nalo. Ehe, waitwa nani kwa bahati nzuri?
Treasure.
Tresha. Neno nywele ni ngeli gani?
Easy.
Nywele. Je, unafahamu nywele katika umoja kwanza?
Unywele.
Unywele. Sasa itakuwa ngeli gani?
Uzi.
Uzi. Tumwambie hongera.
Hongera.
Twende nalo. Aha. Waitwa nani labda kwa bahati nzuri?
Ruben.
Ruben. Kuna Reuben Kigame mwanamuziki.
Ndio.
Ehe, wamfahamu?
Ndio.
Ehe, nitajie ala moja ya muziki unaofahamu.
Tarumbeta.
Tarumbeta huchezwa vipi?
Hupulizwa.
Hupuliza. Tumpatie hongera. Tupige makofi wawa, sisemi kitu. Sasa ni wakaa wa misamiati, mpenzi mtazamaji. Tunazama kwenye msamiati. Mkabidhi mwenzi wako. Nitajie msamiati wowote kisha unipatie mfano wake.
Mapambo.
Ehe, pambo moja.
Kibanio hutumika kufungia nywele.
Ehe, kibanio hutumiwa katika kubana nywele. Halabu pale wajua kuna wasichana wakati mwingine wanapokuwa na mashungi ya nywele huwa wanazishika kwa mafundo tofauti. Kuna matuta ambayo yanawekwa pale. Sasa huwa wanatumia kitu kinachoitwa chupio ama kibanio. Lakini kibanio wale ile pegs pale katika zile za kushikilia nguo ndizo zinazoitwa kibanio. Lakini chupio ndio almaarufu chupio ndilo msamiati mwafaka ya kushikia nywele. Haya, hongera, tumwambie hongera.
Hongera.
Na twende nalo. Ehe. Naam, msamiati wako mdogo wangu.
Akisami.
Akisami. Nipe mifano mitatu ya akisami unayofahamu.
Nusu.
Nusu aise. Aha.
Thuluthi.
Thuluthi. Kumbuka mtazamaji, akisami ni sehemu nzima ya kitu, na amekwambia labda amepata bofulo, ameganyiwa pale katikati na akasema amepewa nusu kwa nusu.
Ushuri.
Hongera. Haya, twende haha, tumpatie ubi mdogo.
Asante.
Ehe, msamiati gani unaofahamu?
Ala za muziki.
Ala za muziki. Nipe mfano. Aha.
Gitaa.
Gitaa. Huchezwa vipi?
Huchezwa kwa vidole.
Aha.
Au hasa kucha.
Huchezwa kwa vidole hasa kucha. Tupige makofi ubi mdogo. Mambo yake ni mazuri sana ise. Aha, waitwa nani labda tena kwa bahati nzuri?
James.
James, msamiati wako?
Sayari.
Sayari. Ehe, twende nalo. Mfano moja sayari.
Zibaki.
Zaibaki. Labda sayari kubwa kuliko yote yaitwaje? Sayari ile kubwa kuliko zote yaitwaje? Nianza na M.
Mushtari.
Usimwambie mwenzi wako, labda tutampatia tunanio tu. Yaitwaje?
Mushtari.
Mshtari. Sawa, tumwambie hongera.
Hongera.
Nashukuru sana. Aha. Aha, twende nalo msamiati wako labda.
Teknolojia za kisasa.
Msamiati wa teknolojia ya kisasa. Ndio maana sasa hivi kwenye pale katika makuzi ya Kiswahili ama makuzi ya lugha yoyote ile tunatumia teknolojia ama teknohama, vyombo mbalimbali vya teknolojia. Mfano wako wa chombo cha teknolojia unachofahamu?
Simu.
Simu. Simu tumika wapi?
Hutumika nyumbani kufupisha mawasiliano.
Kufupisha mawasiliano ama kurahisisha mawasiliano.
Ndio.
Tumwambie hongera.
Hongera.
Nashukuru sana, jopo kazi hii imeiva kweli eh? Mmenolewa mkanoleka, sio eh?
Ndio.
Na jamaa wametumia vinoo kweli kweli eh?
Ndio.
Mmekuwa watu wenye makali. Waswahili wanasema paka, mtoto wa paka huwa haanguki chali, na nyinyi ni watoto wa paka na ndio maana hamwanguki chali eh?
Ndio.
Sijasema walimu wenu ni paka, hapana. Hiyo ni methali kuonesha kwamba nyinyi ni mabingwa katika lugha hii adhimu ya Kiswahili. Hongereni sana. Ha, Habiba, msamiati wako?
Ukoo.
Ukoo, aisee, nitajie mfano mmoja wa ukoo ama miwili.
Binamu, Yeye ni mtoto wa ami.
Binamu. Aha.
Naye ami ni kaka wa kiume wa baba.
Aise, sisemi kitu, tumpatie makofi za kwake. Waswahili wanasema nituze ningali hai, nituze ningali nini? Hai. Unamtuza mwenzi wako angali hai. Hata makofi pia ni kama tuzo, eh? Ni zawadi hidaya hiyo. Haya, twende. Waitwa nani?
William.
William. William, msamiati wako mdogo wangu.
Sayari.
Sayari. Ehe, twende nalo.
Dunia.
Dunia. Ni sayari gani hii?
Ndiyo. Sayari iliyo na uhai.
Sayari iliyo na uhai. Tumwambie kongole.
Kongole.
Nashukuru sana ise. Aha, twende nalo. Msamiati wako?
Sayari.
Sayari tushasema, misamiati ni mingi, nataka nyingine labda. Labda mapambo, mavazi. Je, unapenda mavazi eh?
Mapambo.
Ehe, nipe mfano mmoja wa mavazi.
Kanchiri.
Kanchiri ni la nini ama ni la nani?
Inavaliwa na wanawake.
Huvaliwa na watoto wa kike. Nashukuru. Mwambie hongera. Hongera. Twende nalo. Msamiati wako labda kwa bahati nzuri.
Vyombo vya usafiri.
Vyombo vya usafiri. Mfano?
Gari moshi.
Gari moshi. Huwa ni ya barabarani, ni ardhini ama ni ya angani?
Ya reli.
Ya reli. Tumpatie hongera. Nashukuru sana. Sasa mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho kila siku huja kwako na kinakukuza kila Jumapili. Na hapa tuko na jopo gani hili? Shule gani hii?
Shule ya Kimathi.
Shule ya Kimathi. Darasa gani hili?
Darasa la 8.
Darasa la 8. Mwalimu wenu wa Kiswahili aitwa nani? Mwalimu mmoja tu, Bwana Alusiola, eh? Mwapenda kazi yake sio?
Ndio.
Nashukuru sana. Mwalimu wenu mkuu aitwaje?
Bwana Abubakar.
Bwana Abubakar. Ayamkiniki kwamba yeye pia ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili eh?
Ndio.
Ni mwalimu pia wa Kiswahili, ni gwiji sio eh?
Ndio.
Basi mimi ningependa sana maanake KCPE inakaribia, mtihani wa kitaifa wa Kachape unakaribia, na ningependa sana ningewatakia kila laheri katika mtihani wenu wa kitaifa, mfanye vizuri. Tukirudi hapa tuwapige picha tena, tuseme mtu wa kwanza ametokea katika shule hii, sio eh?
Ndio.
Maanake bado kama wiki 2-5 hivi, alafu mfanye mtihani, sio eh?
Ndio.
Nitawashukuru sana. Haya, twende nalo. Ningependa unipatie labda tuko kwenye safu ya kusikiza na kuongea, methali yoyote ambayo unajua. Methali. Twende nalo.
Acha nikae kwenye mpini hafi njaa.
Acha nikae kwenye mpini hafi nini? Njaa. Acha nikae kwenye mpini hafi njaa. Taja taja methali yote mbio mbio, maana muda umenipa kisogo.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Ukitaka kufanya lolote ni muhimu utie bidii, upambane, kukutu, shikamane papatu, ndio mambo atengenee. Twende nalo.
Pema usijapopema, ukipema si pema tena.
Tumpigie makofi aisee. Halindiki chungu, waambiwa lazima ushirikiane na mwenzi wako ndiposa mambo atengenee. Aisee, aha.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Labda methali ni ya nini? Ni ya kuonya, ni ya kufanya bidii?
Ni ya kuonya.
Ni ya kuonya. Aisee, tumwambie hongera. Hongera. Nashukuru sana aisee. Aha.
Mchumia juani hulia kivulini.
Mchumia juani hulia kivulini. Labda tutaje tena, mpatie mwenzi wako. Nashukuru. Aha.
Atafutaye hachoki, akichoka keshapata.
Sema atafutaye hachoki, akichoka keshapata. Tumwambie hongera. Hongera. Nashukuru. Aha.
Asiyesikia la wakuu hupatwa na makuu.
Asiyesikia la wakuu hupatwa na makuu. Tupige makofi. Aisee.
Mgaagaa na upwa hali wali mkavu.
Mgaagaa na upwa hali wali Nashukuru sana.
mkavu.
Aliyekupa kiti ndiye aliyenipa kumbi.
Aisee, aliyekupa wewe kiti, mpenzi mtazamaji, ndiye alinipa mimi kumbi. Na mimi pia nitakupatia methali yangu ya mrina asali huchonga mzinga, na mwenye chungu mekoni haachi kulialia. Wanafunzi hawa katika shule mashuhuri ya Kimathi wana vyungu ambavyo wameviweka pale darasani. Takriban wiki kama 5 hivi watakuwa wanafanya ule mtihani wao wa kitaifa wa KCPE, na ndiposa ninawahimiza kwamba wazidi kulialia, na ndiposa Waswahili wakasema mwenye chungu mekoni haachi kulialia. Labda dakika moja tu, kaka ulishika mikrofoni, ningependa uzungumze na marafiki zako kule nyumbani, wakaribishe kwenye kipindi, mzazi msalimie kwa haraka tu, dakika 2, 3, sekunde 5.
Hamjambo wanaotazama.
Kwa jina ni Ruben na unatazama kipindi cha Mawimbi ya Lugha.
Tutashukuru sana mpenzi mtazamaji, tumekuwa kwenye shule ya msingi Kimathi ambapo tumekuwa tukikupatia mengi. Kwa kuwa wakati ni tumemaliza kikao cha leo. Masaalam, siku ya Jumapili ijayo pia ni siku. Kwa heri.